Na sasa tupate mjadala wa wiki ambao tunaangazia visa vya watu kutekwa nyara nchini Kenya na katika kanda ya Afrika Mashariki. Acha sasa nimwachie usukani Sammy Awami.
Msikilizaji, karibu kwenye mjadala wetu siku hii ya leo ambapo tutaangazia suala hili la utekaji ambalo kwa kweli limekithiri Afrika Mashariki yote. Mimi naitwa Sammy Awami na studio hapa Dar es Salaam ninaye mwenzangu naitwa Abdul Nondo, lakini kule Nairobi yuko Hussein Khalid ambao ni wakaribishe wajitambulishe.
Asante sana. Nashukuru kupewa fursa hii kuwa hapa. Kwa jina mimi naitwa Hussein Khalid. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Vocal Africa.
Asante sana.
Mimi naitwa Abdul Omar Nondo, ni mwenyekiti wa ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo Taifa.
Labda nianze na wewe Nondo hapa ambapo tunazungumza kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Masuala haya ya utekaji, hali ni mbaya kiasi gani hasa tukizungumzia hapa Tanzania?
Masuala haya ya utekaji nchini, hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya kwa sababu mpaka sasa kuna matukio mengi na sio tukio moja, matukio mengi sana yametokea ya utekaji, mauaji na hakuna uchunguzi wowote, upelelezi wowote uliowahi kufanyika na kutoka na majibu kutolewa. Kwa hiyo mpaka sasa nikikutajia watu mbalimbali ambao wametekwa na haijulikani uchunguzi, ili kuweza kujibu ile swali lako kwamba hali ni mbaya kiasi gani. Ni takriban jana nimetaja kama wakati naongea na vyombo vya habari nilitaja kama matukio 8 ambayo yametokea na hakuna uchunguzi wowote na hawa watu mpaka sasa hivi haijulikani wako wapi.
Na haya ni matukio ambayo yale tunayoyafahamu tu, watu ambao wamejitokeza kusema.
Yale ambayo tunayafahamu, yes, yale ambayo tunayafahamu na watu wamejitokeza kusema. Na lakini mbali na hapo TLS waliwahi kutoa taarifa yao takribani zaidi ya matukio 80 ambayo wao waliyapokea dhidi ya watu waliotekwa na kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, hawajulikani mpaka sasa hivi wako wapi. Lakini kwa wale ambao tunawafahamu haraka haraka, mfano tukio la Kibao kutekwa katika basi na kuuawa mpaka sasa haijulikani uchunguzi vipi. Tukio la Sativa kutekwa haijulikani uchunguzi vipi. Tukio la Soka na wenzake haijulikani uchunguzi vipi. Tukio la mtu anaitwa Donis Kipanya haijulikani uchunguzi mpaka sasa hivi vipi. Tukio langu la kutekwa haijulikani uchunguzi mpaka sasa vipi. Tukio la William Sija haijulikani mpaka sasa hivi uchunguzi vipi. Tukio la mmoja Kilinga Kigoma haijulikani mpaka sasa hivi uchunguzi vipi. Kwa hiyo hali ni mbaya sana kwa sababu ni matukio ambayo yanatokea na hakuna uchunguzi na upelelezi, hakuna majibu. Kwa hiyo kunapokuwa na hali ya matukio haya kutokea, watu kutekwa kweli na taarifa zipo na polisi wanathibitisha hilo, lakini hakuna uchunguzi wowote, hakuna majibu ya upelelezi na uchunguzi. Maana hivyo hali hii inazidi kutia hofu na wasiwasi mkubwa sana, bila kujua kwamba kesho mimi kama nikilala, je, nitaweza kuamka salama au nitaweza kushinda salama pia au ndo nitatekwa na mimi. Kwa hali ni mbaya sana kaka.
Labda hapo kuhusiana na uchunguzi, kuna matukio kadhaa mawili au kama matatu hivi naweza kukumbuka hivi karibuni ambayo polisi walitoka wakasema wamefikia wapi na watu wamekutwa wapi na nini. Kwa hivyo kuna matukio ambayo polisi wanajitokeza wanataja kwamba wamefikia wapi, lakini yapo mengi na hasa haya makubwa kama uliotaja kama vile la Mzee Kibao na mengine ambayo bado hatujui uchunguzi uko wapi, hata kama yametokea kwa muda mrefu kidogo sana. Nitaka kuweka sawa tu hilo. Kwa Kenya sasa hali iko vipi? Unaweza kusema hali ni mbaya kiasi gani?
Ukiangalia upande huu wetu hapa Kenya, hali si tofauti na Tanzania. Kwa mujibu wa takwimu tulizonazo sisi, watu ambao wamepotea kwa muda mchache wa miezi 6 hivi haipungui 89. Na hizi ni zile takwimu ambazo tu sisi tuko nazo, na tunaamini kwamba kuna wengine wengi zaidi ya 100 ambapo bado hatujaweza kupata takwimu za kuthibitisha, lakini tuko na maafisa wetu ambao wako nyanjani kuweza kutafuta na kuhakikisha yale ambayo yametendeka. Hivi tunavyozungumza hivi sasa, mwezi wa Disemba peke yake kuna watu wasiopungua 9 ambao walinyakuliwa peupe kabisa, ambapo mwezi wa 12 kabisa, ambapo kulikuwa na kanda za simu watu wameweza kuzirekodi.
Mwezi wa 12 tu watu 9.
Kumekuwa kwingine na zile CCTV kamera ambazo zimeonyesha wazi kabisa watu wakichukuliwa, na ikawa ni wasiwasi mkubwa kwa sababu yale yanayojiri ni mambo ambayo yanatishia sio tu kwetu sisi kwa demokrasia, lakini kwa katiba yetu na sheria zetu. Kwa hivyo hali inavyoendelea hivi sasa ni kwamba kuna Na baadhi ya wanasiasa ambao wametamka matamshi ya kuonesha kwamba huenda ikawa ni serikali inafanya huu utekaji nyara, kwa sababu wengi wanalaumu vijana kwa kutoa semi ambazo kwao wao zinaenda kinyume na rais. Kumetolewa vibonzo ambavyo vinamuonyesha rais akiwa hali ambayo si ya kufurahisha kwake yeye. Kumetolewa zingine hata akiwa amefariki, amelalishwa kwenye jeneza. Kwa hivyo wengi wamesema wanasiasa kwamba ni kwa sababu ya hiyo ndio huu utekaji nyara unaendelea. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha kuona nchi ambayo iko na katiba na sheria leo hii inamalizikia kwa njia kama hii.
Naam. Hapo kuhusiana na kunyoshewa vidole kwa serikali, kuna namna yoyote ya kujua uhusika wa vikundi vingine ambavyo vinahusika? Kwa sababu tunaona ni mamlaka tu au serikali ndio imekuwa ikinyoshewa vidole, lakini vipi labda kama kuna mambo binafsi ambayo watu wanalipizana kisasi, wanataka kuadhibiana, kuna namna ya kujua kutenganisha utekaji wa kisiasa na utekaji wa mambo binafsi?
Naam, iko njia, iko namna. Maanake ukiangalia kwa mfano wale ambao walitekwa nyara mwezi wa 12, wote ni vijana ambao wamekuwa wakipaza sauti zao katika mtandao. Ni watu ambao wanajulikana vizuri kabisa kwenye mtandao, na ni wale ambao kwa mfano ukiangalia yule alitoa vile vibonzo vya kumuonesha rais akiwa katika hali ambayo yani inafanya watu waweze kumchekelea. Wengine ni wale ambao walikuwa wakipaza sauti kwa yale maovu ambayo yalikuwa yakitendeka. Kwa hivyo ukiangalia tajriba ya wale walionyakuliwa, ndipo pale inapelekea kuonesha kwamba hawa wote ni watu ambao walikuwa katika mstari wa mbele kwenye mtandao kuonesha makosa ya serikali. Kwa hivyo pia semi za wanasiasa kwamba hawa wanaendelea kukosoa serikali, wanaendelea kumuonesha rais kama wamemdhalilisha, hii inapelekea sisi kuamini wazi kabisa kwamba walikuwa wamenyakuliwa aidha na serikali ama na kitengo ambacho kinafanya kazi kwa maagizo ya wale waliomo serikalini.
Labda nirudi kwako Nondo, wewe ni mhanga wa haya matukio. Labda kama unaweza kutuelezea kwa ufupi sana, manake najua sio mara moja, si ndivyo? Imetokea kama mara mbili. Unadhani kwa nini wewe, na sio mara moja lakini mara mbili?
Mimi nitatoa mfano, nitazungumza hili na kulijibu hili kulingana na walioniteka. Ujue kama ulivyozungumza kwamba inawezekana watu wakatekwa kwa sababu watu wanahoji. Inawezekana mtu akatekwa kwa sababu zingine tofauti na zile ambazo mara nyingi watu wamekuwa wakizizungumza.
Manake tunasikia hata kuna wengine wanakuwa wamefichwa kwa masuala ya kimapenzi, lakini baadaye wanakuja kuonekana kwamba wametekwa.
Sasa unapata kufahamu sababu ya watu hawa wamekuteka kwa sababu gani wanapotamka maneno mbele yako baada ya kwamba wamekuchukua. Kwa hiyo mimi nilijua sababu ya wao kuniteka mimi ni nini, baada ya wao kuniambia wewe una mdomo sana, unaongea sana, unajifanya kuandika sana, na hata walivyoniacha wakaniambia nakuacha, nenda nyumbani, achana na mambo ya kuandika andika, nenda kakae na familia yako, wewe bado ni kijana mdogo, achana ku mambo ya mdomo mdomo, tulia zako, fanya mambo yako, usiongee chochote, tulia. Kwa hiyo hiyo toni na hayo maelezo waliokuwa wananiambia inanipa mimi haraka haraka kwangu mimi kwamba nilitekwa kwa sababu ya kutoa mawazo yangu, kutoa maoni yangu, kutoa fikra zangu, kukosoa labda, kueleza mbadala wa mambo, namna gani mambo yanapaswa yawe, kupinga mambo ambayo naona, kukosoa mambo ambayo naona hayako mazuri kwa mustakabali labda wa nchi, mustakabali wa vijana, mambo yanatokea kwenye jamii yetu. Kwa hiyo mimi naweza nika conclude kwa kusema kwamba wao walioniteka mimi sababu kubwa ilikuwa ni hiyo, na kama kungekuwa na sababu yoyote mimi ningeweza kuifahamu, lakini walichokuwa wananiambia ni kwamba wewe una mdomo sana, unaongea sana, na walivyoniacha ni kwamba wewe nenda fanya shughuli zako, tulia, achana mambo ya kuongea ongea na kuandika.
Mtu mwingine atauliza kwamba kuna wanasiasa wengi ambao wanakosoa, wanafanya wanaharakati na vitu kama hivyo. Labda kutoka kwenye mazungumzo ambayo Kuwa nayo na hawa sio kama ni mazungumzo, lakini walivyokuwa wanakueleza walisema labda ni kitu gani ambacho wewe labda ni andiko fulani, ni maneno fulani ulitumia, kitu fulani ambacho ulikosoa, walisema chochote kuhusiana na hicho?
Exactly, hawakuwa specific. Na mimi moja ya kitu ambacho walivyokuwa wananipiga na nilikuwa najaribu kuuliza, jamani, mniambie basi kitu gani ambacho kibaya ambacho mimi nilikiandika, nilikisema, mnavyosema kwamba mimi nina mdomo, ni mdomo gani huu ambao mimi ninao? Kwa hiyo nilitarajia wangeweza kuniambia kwamba uliandika kitu fulani dhidi ya mtu fulani au uliongea kitu fulani dhidi ya mtu fulani. Ingekuwa ni rahisi sana kufahamu, lakini hawakuweza kuweka wazi. Kwa hiyo ikabaki ile general kwamba mimi nina mdomo, na huo mdomo ni kwa sababu ya kutoa maoni yangu, kwa sababu ya kukosoa, na namna walivyoniambia kwamba napaswa kukaa kimya, maana nikae kimya, nisiendelee kukosoa, nisiendelee kuongea.
Ase, pole sana.
Asante, nashukuru.
Nirudi kwako Khalid.
Naam.
Kuna namna nyingi za kunyamazisha wakosoaji wa serikali. Unadhani kwa nini mamlaka au hawa wanaofanya hivi vitendo, kwa nini wanapenda hii mbinu ya utekaji?
Kwanza ni kwa sababu wanajua yale yanayofanywa na hawa vijana ama wale waliowateka nyara, kwa mujibu wa sheria hapana makosa, lakini wanajua kwamba inaleta hasara ama inaleta natija mbaya kwa wale walioko uongozini.
Kisheria unamaanisha nini unaposema kwamba si kosa kisheria?
Kisheria si kosa mtu kuelezea fikra zake kwa mitandao. Si makosa kwa mtu yoyote kukosoa serikali kwenye mitandao. Si makosa kwa mtu yoyote kufanya kipindi, kufanya nyimbo kwa mfano za kuelezea hali ya nchi vile ilivyo, kuonesha ufisadi vile umekithiri na mambo kama hayo. Kwa mujibu wa sheria hapana makosa, lakini tunajua kwamba inawaonyesha hawa viongozi kama ni viongozi wasioweza kutekeleza majukumu yao. Kwa hivyo ikiwa utatumia sheria umshike huyu mtu umpeleke mahakamani, ni wazi kabisa kwamba ile kesi haitafika popote, kwa sababu yule mtu anatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba. Kila mtu ako na ile tunaita freedom of speech, uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kujieleza, uhuru.
Uhuru wa kujieleza, ndio.
Kwa mfano ukiangalia maandamano, katiba iko wazi ya Kenya, kipengele cha 37 kinahakikishia kila Mkenya haki ya kuandamana, lakini unaona bado watu wanashikwa, wanakamatwa. Kwa hivyo kwanza kabisa sababu ya wao kutumia hizi mbinu ambazo zinaenda kinyume na maadili ni kwamba wanajua kwamba yale yanayofanywa yanawaumiza wao kisiasa na si makosa kisheria. Kwa hivyo inawalazimu kutumia njia zingine kama hizi. Kama alivyoelezea ndugu yangu Nondo, ni kwamba wale walioshikwa, kama nilivyokuelezea, mimi ni wakili na vile vile ni mtetezi wa haki za binadamu. Kwa hivyo huwa tunafuatilia, tunakaa chini, tunawazungumza na wale ambao wameathirika. Maswali wanayoulizwa pale wanapokamatwa ni kama vile, nani anayekufadhili? Kiongozi wenyu ni nani anayewaambia museme haya? Wajua, kwa ukubwa hapa Kenya wanasiasa kwa ujumla wanavyoendeleza mambo yao imekuwa ni kuwapa vijana pesa, wengine wanawanunulia vilevi na mambo kama hayo, ili waweze kufanya yale yao wao kama wanasiasa. Sasa wanadhania kwamba hata hawa vijana ambao hivi sasa wanaendelea kukosoa na kujaribu kuleta mabadiliko, fikra yao ni kwamba kuna mtu mahali ambaye anawafadhili, ambaye anawaambia wafanye hivi na vile. Lakini jambo ambalo hawajagundua hadi hivi sasa ni kwamba hawa vijana, hichi kizazi chetu cha Kenya hapa Gen Z, ni kizazi chenye uzalendo. Mtu anafanya kwa sababu yeye anaamini kwamba hili ni jambo la sawa, lazima nizungumze mimi kama fulani au fulani. Kwa hivyo kila mtu anapoachiliwa, wengi wao tunapowauliza wanasema wameambiwa, kama alivyoelezea kakangu hapo, haya maandamano kwa nini nyinyi mnafanya? Kwa nini unaendelea kukosoa? Punguza sauti yako, hufai wewe kukosoa na mambo kama hayo.
Nondo, unadhani kwa nini vitendo hivi vimeshamiri sana siku za hivi karibuni? Kwa sababu kama ukosoaji umekuwepo muda mrefu, lakini kama vile siku za hivi karibuni tunausikia zaidi kuliko ambavyo ilikuwa zamani.
Kwanza siku za hivi karibuni tunausikia ni kwa sababu matukio haya yalianza kutokea, tukawa tunapiga kelele dhidi ya matukio. Nakumbuka mimi nimetoka mara kwanza mwaka 2018, lakini wa mamlaka husika Nadhani matukio haya yamekuwa makubwa kwa sababu hakuna hatua madhubuti ambazo zimekuwa zikichukuliwa. Kama ambavyo nimezungumza hapa, matukio mengi haya yamekuwa yakitokea mengi, acha machache ambayo umetolea mfano kwamba ndio mamlaka walikuja kutoa kauli yao, lakini mengi ambayo yametokea hayana majibu. Sasa kutokuwa na majibu ya haya matukio yanawapa fursa wale ambao wamekuwa wakitenda haya matukio kuona njia ya kuweza kuendelea kutisha watu, njia ya kuendelea kunyamazisha watu ni hii njia ya kuteka, na lengo lao kubwa naweza nikasema ni kutengeneza hofu miongoni mwetu, lakini pia kurudisha nyuma watu ambao wanatoa maoni yao ili kuhakikisha kwamba wanafunga midomo yao. Na kama alivyozungumza kaka hangu Khalid kwamba ni kwa mujibu wa sheria au mtu avunji sheria kwa mujibu wa katiba ibara ya 18 ibara ndogo ya kwanza inampa mamlaka kutoa maoni yake. Kwa hiyo matukio haya yamekuwa yakiendelea ni kwa sababu yamekosa uchunguzi na majibu kufahamu wahusika na watu gani, kwa sababu wahusika wakifahamika, maana hivyo wangewajibishwa na wakapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Wale wengine ambao wangeweza kuendelea kufanya kusema hapana, tukifanya tutafahamika, tutachukuliwa hatua. Kwa hiyo angalau haya matukio yangeweza kupungua, lakini matukio yamekuwa yakitokea zaidi na hayana majibu, na ndio maana naweza nikasema watu wengi wamekuwa wakihoji kwa nini hakuna hayo majibu, na ndio maana ukiangalia katika mjadala mkubwa ndani ya nchi yetu, matukio haya yakiwa yanatokea, polisi wamekuwa wakinyoshewa vidole sana, mbali na kauli zao kukana, na wamekuwa wakinyoshewa vidole, wamenyoshewa vidole kwa sababu wao ndio wanahusika na kufanya uchunguzi, upelelezi na kuweza kutoa majibu kwa wananchi kwamba jamani, sisi hatuhusiki na haya matukio, na ndio maana uchunguzi wa tukio fulani ukweli wake ni huu, uchunguzi wa tukio fulani ukweli wake ni huu. Lakini haya matukio kuendelea kutokea na kuendelea kukaa kimya, maana yake watu wanaendelea kutuhumu vyombo vya ulinzi na usalama, ni kwa sababu kwamba wao ndo wanafanya na hawawezi kujichunguza kwa maoni ya wananchi wengi. So pendekezo narudi pale pale kwamba ili kuweza kudhibiti sasa haya mambo, na ndio maana tumeendelea kutoa maoni yetu kumwambia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuundwe chombo huru cha kijaji kuchunguza matukio haya ili wanaofanya wafahamike, ili aweze kufikia mwisho, ili yasiendelee. Yanaendelea kwa sababu hakuna hatua madhubuti ambazo zinachukuliwa kuhakikisha kwamba haya masuala yanakomeshwa. Yes.
Asante Nondo, umezungumzia swala la namna ya kutatua hivi vitu ikiwa ni pamoja na kuundwa kwa hiyo tume ya kijaji kama ambavyo umesema. Labda nirudi kwako Khalid, jitihada za kukomesha